Naibu Rais WilliamRuto amepeleka kampeni zake za sera za uchumi wa Hustler huko Kibwezi katika kaunti ya Makueni. Ruto ametoa ahadi kochokocho kuhusu azma yake ya kukuza uchumi na mipango ya maendeleo iwapo atashinda kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango ambayo itatupatia ajira ya vijana milioni 4 wa taifa letu la Kenya. Mwaka ujao tunaweka bilioni 50 katika SACCO, cooperative na micro small medium enterprises zetu zote, tukianza na wale wako chini, kina mama mboga, ili waweze kupata pesa ya kuendesha biashara yao bila ya kusumbuliwa na wale wanawakopesha pesa na kuwaweka kwa CRB. Tunaweka bilioni ingine 50 kwa CRB. Kwa mambo ya kilimo, tuweze kuwasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Ndio tunasema kabla hatujaenda kupanga mambo ya kubadilisha katiba, ngoja kwanza tubadilishe uchumi na tuweke pesa ya serikali katika sako ya hawa kina mama, katika cooperative ya hawa kina mama, tuwapatie pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara zao bila ya kusumbuliwa na wale wanaokopesha pesa na pia watu ya Fuliza na wale wengine wote ambao wamesukumwa ndani ya CRB. Tuwatoe huko, tuwapatie pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara zao.